Imani ya viongozi ni kubwa kabisa kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwaka 2025 atachukua urais once again, yani kama kawaida. Hapa tunazungumzia pia hata kwa makamu urais ambaye ni Kinana, lakini pia na viongozi wengine ndani ya chama cha CCM wameendelea kuwa sambamba kuweza kuhakikisha na kuamini kabisa kwamba 2025, yani hapo ukisikia tunampa mama tena miaka mingine, hili halina upinzani na halina shaka. Na binafsi pia ni wakati wako wa ewe msikilizaji, je, kwa upande wako wewe unahisi tunafanyaje kama tunampa miaka mingine tena mama? Basi tukutane kwenye comment, ila kwa asilimia kubwa mwamko umekuwa ni mkubwa, yani sio rahisi, sio nyepesi na sio siri. Acha tuweze kuweka wazi kabisa kwamba kile ambacho kimeendelea kufanya wananchi waweze kuona kabisa kwamba mama ana deserve kuweza kupewa miaka mingine ni makubwa, ni kwa short time history ambayo ameweza kuifanya na kuitengeneza Dr. Samia Suluhu Hassan, yani always nasema she deserve once again kuweza kupata another 5 years kwa taifa letu la Tanzania, na hili bwana halina shaka. Binafsi tu ninakuwa na hofu kwa wale ambao wanaweza wakapinga, kwa sababu siku zote tunasemaje, wengi wape. Mpaka sasa hivi kwa takriban almost more than 70% watu wamekuwa wakipata retrieve nzuri kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia hata kwa wale opponent team, yani binafsi sioni kabisa kama kuna nguvu ya kuweza kuishinda almost more than 70% kwa kiongozi Dr. Samia Suluhu Hassan, ila kwa upande wangu kura yangu nafikiri inaenda rasmi kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukweli uko kama hivyo, na wewe kama utakuwa unapinga, basi ni kwa wewe maamuzi yako, lakini pia na maoni yako pia utazungumza ni kwa nini haumpi Dr. Samia na ni kwa nini pia unampa Dr. Samia. Tukutane kwenye comment.